Mkoa wa Morogoro, mkoa unaokua kwa kasi huku idadi ya watu nayo ikidaiwa kuongezeka siku hadi siku kutokana na kuwepo kwa mwingiliano wa shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Wakati idadi ya watu ikizidi kuongezeka, makazi nayo yakizidi kuchipua kila siku itwayo leo, hali inayoilazimu serikali nayo kupambana kuhakikisha inaboresha sekta mbalimbali ikiwemo afya, elimu, maji na hata miundombinu ili kukabiliana na hali hiyo ya kukua kwa miji na ongezeko la idadi ya watu. Kwa mara ya mwisho zoezi la sensa ya watu na makazi lilifanyika mwaka 2012, ambapo leo hii ikiwa ni miaka 10 kupita, zoezi la sensa ya watu na makazi hufanyika tena ili kupata takwimu sahihi ya ongezeko la idadi ya watu na makazi, huku hamasa kwa wananchi ikionekana kuwa kubwa ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Wazee hapa wanasema wapo tayari kuhesabiwa.
Mimi niko tayari kuhesabiwa na nawahamasisha na wenzangu, sawa, tujitokeze kwa wingi katika zoezi hili ili kuhakikisha wale ambao waliopewa haya majukumu tuwape ushirikiano wa kutosha ili waweze kufanikisha lile lengo ambalo serikali ililokusudia.
Tija yake nini? Unahesabiwa kama sisi wazee tunakwenda hospitali tunatibiwa bure, umeona, tunakwenda tunapata hivi. Lakini miaka ya nyuma hiyo ilikuwa unahesabiwa tu kwamba fulani bwana amefika hapa sensa, basi unaondoka. Lakini sasa hivi sensa ya sasa hivi ya miaka hii inakuwa na tija kidogo.
Vijana kundi kubwa linaloonekana kuwajibika kwa kasi kusaka shilingi, huku idadi yao ikidaiwa kuwa ni muhimu kujulikana ili serikali iweze kuweka mazingira rafiki yatakayowawezesha kufanya shughuli zao katika mazingira bora, na endapo tu idadi yao itajulikana kwa usahihi. Wenyewe pia wanasema wapo tayari kuhesabiwa.
Nipo tayari kuhesabiwa. Hii yote ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa langu la Tanzania. Kwa wale wote ambao watakuwa wasimamizi, ambao harakati tayari zishafanyika kwa ajili ya wasimamizi, wakija sehemu ambayo nilipo, nipo tayari kuhesabiwa, nitawapa ushirikiano wote kwa ajili tu waweze kupata taarifa sahihi kutoka kwangu ambazo zitaiwezesha taifa kuweza kupata takwimu sahihi.
Mimi kama kijana niko tayari kuhesabiwa.
Mimi ni kama bodaboda, niko tayari kuhesabiwa ili ni kujua idadi yetu.
Ni matumaini ya walio wengi kupata idadi kamili ya ongezeko la watu na makazi baada ya kukamilika kwa zoezi la sensa ya watu na makazi. Na mimi Remi Yasinti nipo tayari kuhesabiwa kwa maslahi mapana ya taifa langu.